Uchaguzi unafanywa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu na wahurumia, na kwamba baada ya uchaguzi Chadema watabaki kama jukwaa la harakati, kwa sababu chama cha siasa lengo lake ni kushika dola, na katiba yao ibara ya 4 inasema watashiriki uchaguzi na kushika dola. Yaani kuanzia sasa na kuelekea mpaka tunafanya uchaguzi na baada ya miaka 5 itakuwa kama jukwaa lolote tu, jukwaa la harakati, jukwaa la katiba, jukwaa la nini, kwa sababu wamepoteza mwelekeo na malengo ya chama cha siasa. Na unajua jukwaa la harakati kazi yake ni harakati. Yaani sasa hivi ukiwauliza Chadema mnataka nini, hawana, kwa sababu limekuwa jukwaa la harakati. Kwa hiyo wanachokifanya ni harakati. Njoeni wote mahakamani, kaeneo kenyewe kadogo, Kibamba mahakamani, Ubungo mahakamani, Kawe mahakamani, Kinondoni mahakamani, Ukonga mahakamani, Temeke mahakamani. Ndio ujue hawa hawana nia nzuri na Tanzania, na kwa sababu ni jukwaa la harakati, wako katika harakati za kuifanya Tanzania isitawalike. Hilo ndio lengo walilonalo, ndio ajenda asili walionao Chadema sasa hivi. Haiwezekani wewe ukaingilia muhimili wa mahakama. Haiwezekani wewe ukazuia jeshi la polisi kutimiza wajibu wake. Haiwezekani wewe ukaja na maneno ya uongo na upotoshaji. Yote hayo lengo lake ni kufanya kwamba mihimili hii isifanye kazi yake vizuri, serikali isifanye kazi vizuri. Kwa hiyo wao, yani wawe kama watoto wanaodeka, njoeni msaini, hatutaki. Kwa nini? Tumechoka. Na kwa sababu mimi nakabia juu kwenu, wamechoka. Kwa hiyo ajenda iliyoko sasa, Watanzania hawa wenzetu wako kwenye biashara, biashara ya kuwafurahisha watu wanaowatuma. Fanyeni hiki, fanyeni hiki, tupieni na picha, hamasisheni watu, tunajua. Niwaombe Watanzania tulinde amani, tusimame na Dr. Samia Suluhu Hassan.